Jazar TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi almu'ini kulla makrubin arrazaqi likulli min almardhi walmaghdhubi wassalatu wassalamu ala alhabibi almahbubi Sayyidina Muhammadin alladhi da'ana ila kulli amrin marghubi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ilayhi mansubi. Amma ba'd, ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi waj'al jami'al hadirina min ibadika as-salihin innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir wa bi'ibadika latifun khabir. Wa ba'd, kwa hakika jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru kwa neema zake ambazo ameendelea kutufadhili mpaka wakati huu wa sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba asitunyime baraka ya vikao hivi, atupe kheri za kuja kusikiliza na kheri za kuondoka. Lakini kadhalika ni lazima kumuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kwa ualimu wake ndiyo maana tunaweza kukaa hapa. Kama si Bwana Mtume Muhammad kusingekuwa jambo, lisingekuwako lolote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kummwagia na kummiminia mtume wake rehma na amani, na jamaa zake na sahaba wake na watu wote waliotamasaki na manhaji yake ila yaumi nalqahu. Watukufu wa Islamu wenzangu, kheri unazozifanya na ulizozifanya na utakazozifanya, mwisho wake we utakuwa nani? Allahu a'lamu. Mungu ndiyo anajua we nani wa baadaye. A anta min ahli salah am anta min ahli talah a anta min ahli aljannati am anta min ahli an-nari haqiqatan, wallahu a'lamu. Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua. Mikononi nina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, innahu lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu. Qalu wala anta ya Rasulallah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bimahdhi rahmati. Yasikilize maneno magumu kidogo haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume anasema innahu, hakika ya jambo lilivyo, uhakika wa mambo, uhalisia, lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, hakuna yoyote kati yenu ambaye amali yake inatosha kumuingiza peponi. Wewe swali sana kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, funga sana kwa ajili ya kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala, fanya chochote ulichokidhamiria kufanya cha kheri, lakini Mtume anasema amali zako zote bado hazitoshi kugharamia pepo ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Bado pepo ni ghali kuliko matendo utakayoyafanya. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameshangazwa na msamiati huu. Kweli mtu kheri hana inayomtosha kuingia peponi, mbona kuna ayat zinabashiri pepo kwa matendo utakayoyafanya?
Msikilize Allah anaeleza, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum lifuruji. Ameeleza mpaka akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Haya matendo katikati hapa kwa mantiki ya aya hizi ni kama ndiyo kibali cha wewe kwenda kuingia peponi. Ikiwa hivyo ndio ndivyo, kwa nini Mtume anasema hatoingizwa mtu peponi na amali yake? Na Qur'ani imeeleza matendo ambayo ukiyafanya hayo, Allah anasema ulaika humul warithun, hao ndio warithi ambao watarithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu atutie Firdaus inshallah. Kama hiyo haitoshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa vibali vingi vya pepo ye mwenyewe. Kwanza katoa vibali vinne, anasema atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wa salli bil laili wan nasu niyam thumma dukhulil jannata bisalam. Mambo mane ukifanya, Mtume anatoa visa ya kwenda peponi. Atibil kalam, zungumza vizuri. Ukifungua kinywa chako kuzungumza na mwenzako, yafanye maneno kuwa tayyib, yawe maneno mazuri. Usimwambie mwenzako maneno mabaya. Na kwa lugha ya Qur'ani tunaoifahamu, Mwenyezi Mungu Mola wetu hataki maneno mabaya yasemwe, na maneno mazuri pia Mungu hataki yasemwe. Allah anataka yasemwe maneno mazuri zaidi. Yaani ukizungumza mabaya wacha, na yale mazuri wacha, lakini chagua yale mazuri zaidi. Haya ndiyo matakwa ya aya nambari 57 katika suratu Bani Israil. Yakulu subhanahu wa ta'ala, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Muhammad, waambie waja wangu, sema uambie viumbe wangu, yaqulu allati hiya ahsanu, waongee waseme maneno yaliyo mazuri zaidi. Unaona lugha ya Qur'ani, yaqulu allati hiya ahsanu. Hakusema yaqulu allati hiya hasana, yaqulu allati hiya kabiha, innama qala yaqulu allati hiya ahsanu. Waambie waja wangu waseme maneno mazuri zaidi. Qur'ani inatuelekeza hapa, ukisema mabaya wacha kabisa na mazuri usiyachague. Ongea na mwenzi wako maneno yaliyokuwa mazuri zaidi. Ni moja kati ya vibali vya pepo. Atibil kalam, fanya maneno yawe bora ukizungumza. Wafshi salam, eneza salamu. Kila ulipokutana na Muislamu mwenzako mwambie assalamu alaikum wa rahmatullah. Usisubiri kuanzwa wewe. Ukikutana na mwenzio pambana wewe uwe wa kwanza kumpa salamu. Afshi salam. La tatu, wa at'imi ta'ama, lisha watu chakula. Katika kheri kubwa ni kuwapa watu chakula. Ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni alama ya watu wa peponi pia. Kwa lugha ya Qur'ani, Allah kawataja watu wazuri kwenye Qur'ani katika Suratul Insan au Suratul Dahr. Miongoni mwa wao alisema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wazuri hao wanalisha watu chakula, na wakiwalisha watu chakula hawasubiri kushukuriwa. Tabia ya kungoja kushukuriwa ni tabia ya watu wa kawaida. Watu wema, watu wakubwa, akifanya kheri basi hana haja tena, hasubiri we umshukuru wala we umsifu, anajua kheri yake imesharekodiwa kwenye vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ona maneno yalofuata mbele, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wa salli bil laili Wannas niyam. Ukifika haya manne kuyapata, Mtume anasema thumma dukhulil jannata bisalam. Yani kumbe ukifanya haya manne husubiri kuingizwa peponi. Allah anakuambia ingia mwenyewe. Thumma dukhuli, nenda mwenyewe peponi kwa amani. Unaona matendo haya, kumbe haya ni kibali cha pepo na mengi mengine. Hivi karibuni wamerejea watu kutoka haji, na shekhe wetu wa wilaya alikwenda haji. Mwenyezi Mungu afanye hija yake kuwa njema. Unajua Mtume aliposema, amesema hajjun mabrur laisa lahu jazaa illa aljanna, hija njema iliyopatiwa iliyotakabaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Idha kana al-amru hakadha, matendo ya kheri ndo haya, na Mtume anayabashiria pepo, Qur'ani inabashiri pepo. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innahu lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, haitomuingiza peponi mtu yoyote amali yake. Qur'ani inasema ukiswali utaingia peponi, na inshallah Mungu atuwafikishe tusali sana. Ukikithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama bega lako na bega la Mtume yataingia kwa pamoja peponi. Yakulu alayhi salatu wassalam, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Wa fi riwayati sahihati almarwiya, man salla alayya marratan, yani badala wahida, man salla alayya marra sallallahu alayhi biha ashra. Ukimswalia Bwana Mtume mara moja tu, wewe mtu uliyemsalia Mtume, wewe ni mtu, natija yake wewe anakusalia Mwenyezi Mungu mwenyewe mara 10. Wewe hupati swala ya binadamu, wewe kwa kumsalia Mtume anakusalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 10. Wa man salla alayya ashra sallallahu alayhi biha mia. Ukimsalia Mtume mara 10, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 100. Twendeni pamoja. Wa man salla alayya mi'atan sallallahu alayhi biha alf. Anayeniswalia mara 100, basi Mwenyezi Mungu anamswalia mara 1000. Fi riwayatin mudlaja, anzia hapa, wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil jannati yawm alqiyama. Atakayeniswalia mara 1000, bega lake na bega langu mimi, yani bega lako wewe na bega la Bwana Mtume Muhammad yatapigana vikumbo kuingia peponi kwa pamoja siku ya Kiyama. Kila mtu alomsalia Mtume mara 1000, hata wewe leo nenda jifungie ndani mswalie Mtume mara 1000, umenunua kibali cha kuingia pamoja na Mtume peponi siku ya Kiyama. Hadhihi bisharat wa isharat wa nafahati wa asrar, hizi ndio siri. Lakini as-sualu al-matruhu fi saha, haya yote yameahidiwa. Kwa nini Mtume anasema haitomuingiza peponi mtu amali yake? Mbona hutoingizwa na amali yako? Kumswalia Bwana Mtume ni amali, kuswali ni amali, kuwafanyia kheri wazazi wawili ni amali, hakitokuingiza peponi kati ya haya. Maswahaba walishangaa kama ambavyo hata sie tunashangaa. Mtume wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe Mtume huna amali ya kukutia peponi? Ya subhanallah. Qala wala ana. Mtume kasema hata mimi mtume wenu sina amali ya kuniingiza peponi siku ya Kiyama. Ikiwa mtume hana amali inayotosha kumtia peponi, nani ana amali hiyo hapa? Kabaki nani ana huo mtaji unaomtosha kupata pepo wakati mtume anasema mtaji yeye hana? Kabakia nani? Illa an yataghammadani Allahu bimahdhi rahmati, ninachokitarajia mimi mtume wenu, Mungu mwenyewe akanifunike na huruma zake. Bwana mtume anategemea huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malladhi yadullu hadha ya ikhwa, haya yanafahamisha nini?
Yanafahamisha kwamba usifike mahala ukajitosha na kuridhika na vijiamali ulivyofanya. Hadha huwa darsu almawjud fi saha. Acha kujivuna vyovyote ulivyokwisha fanya, usijaribu kuona kama umefanya sana. Wewe bado masikini mkubwa kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado maskini wa kutosha. Najua kuna baadhi yenu toka mlivyobaligh mmeendelea kuswali mpaka leo, na Mungu atudumishe katika swala. Swala zako zote hazijakutosha kupata pepo. Usije ukasema nimeswali sana. Wengine hamjawahi kuacha funga ya Ramadhani. Allah atuzumishe na swaumu inshallah. Usifikiri swaumu yako inatosha. Swaumu yako haitoshi kukupa pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamekirimiwa hija, wamehiji sana, na mimi namuomba Mungu nyote awapelekeni hija inshallah. Haitoshi bado. Unachotakiwa kila siku ni kuona umefanya kidogo, ni kuona hujafanya sana, ni kuona bado masikini kwenye radhi za Mungu, ili ukithirishe kufanya kheri zaidi. Ukijitosha ndugu Muislamu, umeshafeli.
Ibn Jazar.